Ni afueni kwa wanafunzi na wazazi eneo la Kipao, eneo bunge la Garsen, kaunti ya Tana River, baada ya shule ya kwanza ya sekondari ya Kipao kukamilika kujengwa chini ya ufadhili wa CDF. Shule hiyo iliyokamilika mwaka 2018 iliandikisha kidato cha kwanza mwaka 2019, huku watahiniwa wa kwanza wakifanya mtihani wa kitaifa KCSE mwaka 2022. Aidha, ukosefu wa miundo msingi bora umepelekea shule kutokuwa na wanafunzi wengi.
Changamoto iko nayo shule saa hii, walimu ni wachache, hakuna vitabu vya kutosha, kwa sababu walimu ambao tumewaajiri sisi BOM ni wengi zaidi ya wale ambao wameajiriwa na serikali, na ile pesa yenye anatuwekea mheshimiwa haitutoshi, kwa sababu pesa nyingi sana tunazitumia kwa walimu ambao wameajiriwa na BOM, na kila mwaka tunatumia kama 1,300,000 kwa hao walimu, na vile vitu saa hii ni ghali, maisha inakuanga ngumu kwa sababu shule si kama nyumbani, inabeba watoto wengi.
Kama ingekuwa nafasi ya barabara mzuri iko hii shule yetu, hata kilasi ingeongezeka na mwalimu mkuu angechukua safari hii shule watoto wengi sana. Saa hii hata watoto ameweka kiwango maalum, amesema kama ni 200 ama 300 ama 250, hapo ndio mwisho. Watoto wengine hata wanaanza kurudi, wamekosa nafasi, wale watoto wa nje. Maana safari ndio yao shule form 4 ya kwanza wametoka na C+.
Kulingana mbunge wa Garsen Ali Wario, afisi yake imetenga pesa za kujenga majumba ya kulala ili kuwawezesha wanafunzi kusalia shuleni usiku.
Sisi tumeweka katika bajeti ya mwaka huu, tumeweka dormitory ya wasichana na dormitory ya wavulana inshallah. Sawa sawa. Kwa hivyo tunahakikisha watoto wanatoka mbali watasoma hapa hapa. Pia tumeweka, Bwana Mrima, tumeweka staff houses, tumeweka nyumba ya mwalimu mkuu pamoja na nyumba ya deputy yake, na yule anaishi na watoto pia. Tunahakikisha mtoto yeyote, mtoto wa maskini, mtoto yeyote hata kama ni tajiri asibaki nyumbani, watoto waende shule.
Haya yanajiri huku shule za sekondari zikiendelea kuwasajili wanafunzi kote nchini wanaojiunga na kidato cha kwanza, huku serikali ikishikilia 100% wanafunzi wanafaa kupata nafasi kwenye shule za upili. Faith Ndeto, Undugu TV.